Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Waislamu, katika nidhamu ya Uislamu tumewekewa dua mbalimbali ambazo leo wengi tunakuwa hatuzitekelezi dua hizo, na huenda kani sababu ya kupatikana haya yanayopatikana leo ya matatizo mbalimbali yanayokumba katika Uislamu. Lakini Uislamu ndio nidhamu za dua mbalimbali. Miongoni mwa dua hizo ni mtu anatoka nyumbani, basi atoke na kuomba dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakoenda, ili Mwenyezi Mungu amrishe salama katika hali ya amani na utulivu. Dua hiyo Mtume anatuambia tuseme wakati kutoka nyumbani, bismillah amantu billah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Dua fupi, wewe sema tu kutoka nyumbani kwa bismillah amantu billah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amantu billah, na muamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tawakkaltu ala Allah, nategemea kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala haula wala quwwata illa billah, hapana nguvu juu ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa kwa msaada wake Mwenyezi Mungu, wala hapana nguvu juu ya kuepuka kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa kwa hifadhi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa toka nyumbani na dua ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuweza kuhifadhi katika mazingira yako hayo ya safari yako na kazi zako, ili upate kheri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni ukumbusho wangu kwa wewe Muislamu, jitahidi sana toka nyumbani kwa aliyekuwa unaomba dua ili ubarikiwe katika maisha yako na kazi zako. Wabillahi tawfiq.